Yeye.
Viongozi wanaoegemea serikali wameendelea na wito wa umoja kwa Wakenya huku wakiapa kuwa pande zote za nchi zitapata maendeleo bila ubaguzi. Akizungumza katika hafla ya michango katika kaunti za Murang'a na Kisumu hii leo, Naibu Rais Kithure Kindiki aliwarai Wakenya kususia siasa za chuki, akisema serikali inajizatiti kuzingatia katiba katika kuwahudumia Wakenya. Viongozi wengine walimshutumu aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye walisema bado anaeneza siasa za chuki.
Campaigns are not enmity. Ni mambo ya kutafuta nani ataongoza, na baada ya campaign mwenye anachaguliwa anakuwa rais wetu sisi zote, kwa sababu nchi yetu ni moja, katiba ni moja, hakuna taifa ingine tuko nayo isipokuwa taifa letu moja, taifa la Kenya.
So huyo jamaa inaonekana haelewi mambo ya uchumi, haelewi sheria, na tunamwambia yeye arudi hapa, endelea kuweka mitego, hiyo mitego itashika yeye mwenyewe.
Kenya inapenda amani na inapenda kutembea na watu wetu. Tunataka development hapa Muhoroni. Tunataka kutembea na viongozi wote.
Kwa sababu serikali imeanza kazi, imeajiri walimu wengi sana na tunaendelea. Wakati sasa hapa Murang'a tunaongea maneno ya kofi ya kahawa. Mkulima ambaye alikuwa analipwa 65 shillings sasa analipwa between 120 na 155.